Umeona hiyo kofia ikikabidhiwa Babu Owino? Umeona ikipeanwa kwa Sifuna? Umeona ikipeanwa kwa mwanasiasa yoyote including his brother? Umeona akipewa hiyo kofia akivaa Oburu Odinga? Inamaanisha nini? Inamaanisha mfalme ambaye atakuja, ambaye atakabidhiwa hiyo kofia, ndiye atakuwa mtu ambaye amefit kuchukua kutoka kwa Raila Amolo Odinga. How many people have betrayed Raila Amolo Odinga? Kwa hiyo ODM yeye amewamenta amewajaza, wamemtusi, na bado juzi na jana aliwashika akawarudisha, akawaambia nyinyi ni watoto wangu, kaeni na mimi. Show me a leader that will stand and say that he can forgive and forget, na achukue nchi ikuwe kubwa kumshinda yeye, aseme ya kwamba it's not about me, it's about the nation. Wacha niwache iende, watu wa Kenya wapate amani. Now that is the level of maturity we are talking about. Mwenye amequalify kupata hiyo maturity. Na baada ya kutoka kwenye kiti, hiyo kofia ikawekwa kwenye sanduku yake juu, na baada ya kuwekwa kwenye sanduku yake juu, hiyo kofia ikawekwa kwake kwa kifua. Jiulize maswali mengi, mbona hakukabidhi mtu yote hiyo kofia? What was that special that that cap had to leave India ikuje paka ikuje Kenya? Na mbona hii kofia iko tu karibu na baba 24/7? Mbona ilibebwa na heshima na taadhima ikakabidhiwa Mama Ida Odinga?